Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeanza vikao vyake leo Aprili 5 mwaka 2022, ikiwa ni mkutano wa saba na kikao cha kwanza, na hili ni bunge la 12. Na katika kipindi cha maswali na majibu, mbunge Halima Mdee ni miongoni mwa waliopata nafasi ya kuuliza swali la nyongeza, ambapo amedai kutokuwepo kwa barabara mpya iliyojengwa katika kipindi cha mwaka huu wa fedha zaidi ya kulipa madeni. Swali hili limemfanya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba kusimama na kutoa ufafanuzi. Ripoti kutokea Dodoma, jina langu ni Malongo Mbeho, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Asante sana Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Katika mwaka wa fedha 21/22 serikali ilitenga trilioni 1.5 kwenye Wizara ya Ujenzi na Bunge likapitisha. Mpaka Januari, mpaka Machi mwaka huu mmepewa asilimia 68 ambao ni trilioni 1.09. Hakuna barabara mpya hata moja iliyojengwa katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha. Sana sana mmelipa madeni. Sasa swali langu kwa serikali, kwa nini msiwe wa kweli kwa wabunge hawa mkawaeleza mwaka huu tunalipa madeni na mwaka ujao tunajenga barabara, kuliko kuwapa majibu mazuri mazuri ya matumaini wakati hela hazipo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Waziri wa Fedha amesimama kwa sababu fedha zimezungumzwa hapa, kwa hiyo ngoja ajibu yeye. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri aliyoyatoa, na niwahakikishie wabunge pamoja na Watanzania kwamba fedha za kutekeleza hii miradi zipo na serikali inajenga barabara mpya na inalipa madeni, na ujenzi ule unavyofanyika utaratibu wake ni kwamba kazi inapokamilika ndipo mtu analipwa. Kwa kazi inapokamilika mkandarasi analipwa. Tunalipa kwa certificate. Hatugawi tu fedha zikasubiri mtu aanze kazi.
Taarifa mheshimiwa.
Kwa maana hiyo
Taarifa.
kinachofanyika tunatekeleza mradi, mradi ukishakamilika tunalipa na tunaendelea na miradi mipya, na yenyewe kadri certificate zinavyokuja tunalipa. Na Mheshimiwa Spika, hiyo anayosema ya madeni inawezekana kwenye hatua zingine madeni yakawepo, kwa sababu ni lazima tufanye uhakiki, na miradi mingine ilishafanyika katika vipindi tofauti tofauti, kwa tunahakiki na tunalipa. Mheshimiwa Spika, hivi ni kweli kwamba tungeweza kujenga reli inayokwenda mpaka Pacific, inayokwenda mpaka bara lingine, inayokwenda mpaka upande mwingine wa bahari, alafu tushindwe kujenga barabara? Kwa hiyo hiki anachokisema Mheshimiwa mbunge, niwahakikishie waheshimiwa wabunge wote, tunajenga barabara mpya, tunalipa kwa certificate zinapokuwa tayari, lakini pia tunalipa na madeni ambayo kazi hizo zilishafanyika.
Asante sana.
Hatuwezi tukaacha kutengeneza barabara mpya wala kutekeleza miradi mipya tukafanya kazi moja ya kulipa madeni. Tutalipa madeni na tutatekeleza miradi mipya ya maendeleo. Na haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hii ndio dira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, kulikuwa na maswali hayajakamilika, naomba urejee hapo kidogo kwa kifupi tu. Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Barabara ya Tegeta Bagamoyo imejengwa na TANROADS na kuna sehemu ambao hawajaweka mitaro kabisa, inasababisha mafuriko katika maeneo ya Basihaya, maeneo ya Tegeta. Ni nini tamko la wizara juu ya kulipea eneo hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Gwajima mbunge wa Kawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swala aliloongelea la kusababisha mafuriko kwa sababu ya ujenzi wake, kwa sababu barabara zimeinuka, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tumelichukua Na naomba kutumia nafasi hii nimwagize meneja wa barabara wa Dar es Salaam aende akafanye study ya nini wizara tufanye ili tuweze kuondoa changamoto hii kwa wananchi. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante